Maadili ni tatizo. Watoto wa kike wanapata mimba utotoni, lakini wengine wasiopata mimba wanajishughulisha na shughuli za uasherati wakiwa bado wadogo. Watoto wa kike anaenda kwenye kigodoro usiku. Mtoto wa kike anaenda kwenye mabanda ya kuangalia video ambazo zinaonyesha picha ambazo hazina maadili mema kwa watoto wetu wa kike. Lakini mimi naamini watoto wa Girl Guide hawayafanyi haya. Kweli si kweli? Girl Guide, be prepared. Sasa mnaonaje kama watoto wengi zaidi wakawa ni Girl Guides, tutakuwa tumeokoa kiasi gani ya watoto wa kike kwenye matukio haya ya kubaka, kwenye watoto kujihusisha na ngono za utotoni, watoto kujihusisha na mambo ambayo hayaendani na maadili ya Kitanzania. Ni changamoto kubwa sana. Baadhi ya shule walimu hawaoni umuhimu wa Girl Guide. Labda kwa kutumia nafasi hii niombe serikali, na mimi nikiwa mmojawapo huku juu, tuweke sasa hamasa kuhakikisha kwamba kila shule inaruhusu watoto wa kike kujiunga na Girl Guide, lakini kuweka mkakati wa kuhakikisha japo mara moja kwa wiki kunakuwa na kipindi cha kutoa elimu kwa mtoto wa kike. Guiders wazunguke mashuleni, watoe elimu kwa watoto, elimu juu ya uzazi, elimu juu ya mazingira, elimu juu ya kumwandaa mtoto wa kike kuwa mama bora, kuwa kiongozi bora, kuwa mwanajamii bora wa baadaye, kama ambavyo mimi Safia Jongo nimekuwa leo hii kamanda wa polisi mkoa wa Tanga.
Mazingira. Lakini pia tunapokuwa tunagusia suala la athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, tunagusia ongezeko la mimba za utotoni, ukatili wa majumbani na ongezeko la ukatili wa kijinsia na ndoa za utotoni, ambavyo vyote hivyo vinasababishwa na ongezeko la athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kupitia ongezeko la ukame, watoto wanakumbwa na athari za mimba za utotoni na ndoa za utotoni na kushindwa kufikia malengo yao na kumaliza masomo yao na kufikia ndoto zao ambazo wanataka kuwa. Kwa hiyo sio tu maadhimisho ambayo yanaishia kufurahi pamoja, kucheza mziki na kushangilia, lakini ni maadhimisho ambayo yalikuwa na malengo ya kumjenga mtoto wa kike na kukaa pamoja kuzitafakari hizi changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kama watoto wa kike na wanawake na kuweza kufikia ufumbuzi na utatuzi wake.
Kuiomba ni kupaza sauti kukataa unyanyasaji. Wakufunzi wetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Tunaona mambo mengi yanayoendelea katika jamii yetu, zaidi ukiwa ni unyanyasaji. Tunasema wa kijinsia kwa maana ya jinsi zote mbili, lakini imani yetu inatuongoza kwamba kwa jinsi ya ke unyanyasaji umekuwa ni mkubwa, na tuko hapa kupaza sauti kukataa huo unyanyasaji. Lakini pili pia ni message kwa wazazi na watoto wetu, lakini kubwa kwa watoto guiders na ambao sio guiders. Tunamaanisha kwamba ni wanafunzi ambao tunasoma, tunaishi tukiwa kama kina mama, kwa maana kwamba tuseme tusome kwa malengo. Wazazi tuishi kwa malengo. Tukiishi kwa malengo, watoto wakisoma kwa malengo, mwisho tutakuta tuko na jamii bora kabisa ambayo tutakuwa fahari kuishi kama Watanzania, kama guiders, kama wanawake, lakini kama jamii ambayo imekuwa tayari kufanya kitu ambacho kiko positive.